Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hala wallah ya marhaba. Naam ustaz.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wajisikiaje ustaz?
Si jambo, alhamdulillah.
Kuna harufu ipo hewani, unaisikia usikii?
Harufu ya Ramadhan.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Naam ustaz, Ramadhani yaja ndio hii ustaz.
Allah atufikishe kwanza na atufikishe tukiwa salama, tukiwa na afya, na Mwenyezi Mungu ajalie tufaidike nayo.
Amin. Amin ya Rahman. Amin. Amin inshallah. Sasa watu katika kujisongesha karibu na Allah tufanye vipi yani?
Allahu akbar. Naam. Mashaallah. Maybe leo tungesema, last time tulisema maybe mtu ajibidiishe zaidi kusoma Qur'an, kama ni swala zake aziangalie kwa vizuri zaidi, yani ajiandae kitu yote anataka Ramadhan kuachieve, saa hii anaanza kuijenga vizuri, ili ikifika Ramadhan si kwamba ndo naanza, niko tayari.
Kusoma Qur'an, naam. Uko tayari? Naam.
So sasa hivi maybe kuna mtu anajiuliza, mimi sijui kusoma Qur'an, mimi naweza fanyaje?
Sahihi.
Si tumekuwa walimu, walillahi alhamd, tunaweza sema si kitu complicated sana. Leo kama mtu hata ataanza saa hivi ashike kaida for the next 10 days, biidhnillah, ikifika Ramadhan ni mtu anaweza fungua Qur'an akakwambia hii ni alif iko na fatha na hii ni ba iko na kasra, kwa hivyo ni abi na mfano wake.
Mashallah.
Na ya Ramadhan hii anaweza soma Qur'an kwa Kiarabu. Kisha kuna wale ambao kwamba alhamdulillah wanajua kusoma Qur'an, anaweza anza kubuild pace yake, kwa sababu Ramadhan ni mwezi wa Qur'an.
Sahihi.
Na wallahi Ramadhan yako tuweza sema ni pungufu kama wewe ndani yake haujaachieve kusoma Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ramadhan alikuwa anasoma Qur'an pamoja na mwalimu wake Jibril. So mtu anaweza anza saa hivi, tafuta walimu na mapema, anza kuweka connection na walimu wako, panga time vizuri, endelea. Mtu ako na uzoefu aendelee kujikaza kaza. Pia kuna sisi wengine ambao kwamba tunataka Ramadhan tuweze kuswali sunna mingi.
Sahihi.
Time ya kuanza ilikuwa ni kabla, lakini sasa mtu hajachelewa sana.
Ni kweli.
Kila baada ya sala najihakikisha rakaa mbili nimeziswali, kwa sababu sala ndani ya Ramadhan mtu amefunga, kama ulama wanavyosema, ibada yote iko na thawabu kuliko miezi mingine ambao kwamba mtu anaweza kuwa anafanya amali kama zile. So it's very important mtu zile ibada ajaribu kuzikuza kuza, na ajue pia Ramadhan hii anaweza soma Qur'an kuangalia ye mwenyewe kwa lugha ya Kiarabu.
Sahihi. Kwa hivyo ustaz wasema wale ambao wanataka kuianza Qur'an, maana kuna wao wanaianza Qur'an, wakishika kaida sahihi watafika.
Kabisa. Wakishika kaida sasa watafika, tunaweza sema hata maybe 10 ya pili atajisomea mwenyewe Qur'an.
Mashallah. Na wale ambao wako tayari
Wale wako tayari sasa ni saa ya kubuild pace. Kwa mfano mimi na wewe hizi siku 10 tukimaliza Qur'an si vibaya.
uniwezagi, lakini tatizo uniwezagi mtazamaji bana, pia niwezi.
Allahu Akbar. Na mtizamaji, Allahu Akbar.
Mimi bana, siku 10 nishaangusha mara moja, nishamaliza hiyo.
Unaweza kabisa. Kwa hivyo moral, anza, mtizamaji aanze, na mimi pia maybe hata nishaanza, mwajuaje?
Mashallah. Sahihi. Mashallah, kama ustadh alivyosema kwamba swala pia tujisongeshe zaidi ustadh, wale ambao sahihi.
Sunna, kuswali hizi sunna muhimu muhimu.
Naam.
Kwa sababu gani? Ramadhani sije ikatupata. Kwanza 10 ya kwanza inatupata, tunaanza kung'eng'ana, tukifika 10 ya pili tushachoka.
Tumefurika, ndio hivyo.
Saa hivi tunaanza. Alafu
Na inaweza kwa sababu yake nini ustadh? Maana wengi ile 10 ya mwanzo ile mashallah, alafu 10 ya pili ya tatu wana
naam. Subhanallah. Mara mob saa zingine ni maybe Ramadhani inatupata hatujajiandaa.
sahihi.
Inatupata off guard.
Sahihi.
Ramadhani inatupata ni kushtukia haya ni Ramadhan kesho, leo tunaanza daku. In which masahaba 6 months before Ramadhan walikuwa wanajiandaa nayo.
Before.
So si tuweza ambia mtizamaji, Ramadhani situpate off guard. Kama ni hizi sunna tuzianze na saa. Ikifika Ramadhan ni kitu inaendelea. Kwa hivyo 10 ya kwanza tutaipiga, 10 ya pili tupige, na 10 ya tatu biidhnillahi taala tuitandike vilivyo inshallah.
Mashaallah. Naam, Ramadhan kawaida ni ofa hizi ustaz. Swala ukiswali inakuwa ni tofauti na swala unazoswali.
Maradufu.
Ofa yani kwa ufupi.
Ni mwezi ya ofa, na wengi katika wazee wetu walikuwa wanasema ni mwezi wa kuchuma.
Sahihi.
Yaani kumaanisha wewe design unajiandaa na vikapu zako saa hivi. Design kama unajua unaambiwa enda sehemu fulani chukua anything you want. Utabeba equipment sio? Hata ikiwezekana utabeba lori. So ile lori tunabeba saa hivi, mimi najua sunna ndani ya hii mwezi, Qur'an ndani ya hii mwezi, saum ndani ya hii mwezi, kufanyia wazazi wema ndani ya hii mwezi, zote ziko na thawabu maradufu, milima na majabali ya thawabu. Kwa hivyo tunafanya nini? Beba equipment saa hii, kazana na kufunga saa hivi. Kama ni Qur'an, anza kupiga practice yako, jipolish saa hivi.
Kabisa.
Umeona? Kama ni mambo ya sunna vile tumesema, jipolish saa hii. Ramadhan isitupate off guard.
Kabisa. Naam, ustadh ametueleza Ramadhan siku ya off guard. Tujitayarishe, tujiandae, tutakuwa tayari ustadh. Tupo tayari ustadh, kama kawaida.
Tuko tayari?
Tupo tayari.
Kwa hivyo tuzidishe, tukaze kamba.
Ni Allah tu atufikishe inshallah.
Ayyama ma'dudat.
Sahihi. Naam.
Masiku yaliyobakia ni machache sana.
Machache Ustaz, one week from now, one week I think.
Kabisa, one week tu.
Naam, mpaka tutakapokutana tena Ustaz.
Insha Allah.
Tutakuwa ndani ya Ramadhan nafikiri.
Tutakuwa ndani? Hapana.
Bado.
Tuna sato moja before Ramadhan.
Insha Allah. Mpaka tutakapokutana hiyo sato nyingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.